Naitwa Luzama Faustini Kazula, ni meneja mtendaji wa Healthy Eating Company Limited. Kazi yangu kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba elimu inatufikia vizuri. Kama kawaida, wengi wamekuwa wakiuliza ofisi yetu inahusika na nini hasa. Ofisi yetu inahusika na utoaji wa elimu juu ya afya. Elimu ya afya tunaitoa kupitia idara yetu ya Healthy Eating Academy, yaani kitengo cha elimu ya afya kwa jamii. Lakini pia tunacho kitengo kingine ambacho kinatoa sasa matibabu ya kitaalamu kwa wale ambao tunaowabaini kuwa wanahitaji msaada huo wa kitaalamu, ambapo ni Nsambo Healthcare Polyclinic. Leo napenda tuangazie sana kitengo cha elimu ya afya kwa jamii, yaani Health Eating Academy. Kitengo hiki kimekuwa ni kitengo mama kuhakikisha kwamba tunafikisha elimu kwa jamii hasa juu ya magonjwa ya lishe. Tumekuwa tukijikita sana kwenye magonjwa ya lishe kwa sababu moja tu, kwa sababu ni sehemu ambayo watu wengi wamekuwa na mateso sana. Wamekuwa hawana msaada, ni wapi pa kuelekea, ni wapi wanapotakiwa kupata elimu, au ni namna gani wanaweza kudhibiti haya magonjwa. Kupitia kitengo hiki hasa kwa kutumia nyenzo yetu kubwa ya sayansi ya mapishi. Sayansi ya mapishi imekuwa ni nyenzo kubwa kwetu katika kufikisha elimu hii kwa jamii. Cha kwanza, katika programu ya sayansi ya mapishi, tunacholenga hasa ni kufikisha kwanza elimu ya magonjwa ya lishe. Ili uweze kumsaidia mtu, ukombozi wa kwanza unatakiwa uanze kwenye fikra. Kwa hiyo kitabu cha sayansi ya mapishi au programu ya sayansi ya mapishi kwanza imelenga kumkomboa mtu kifikra juu ya magonjwa ya lishe. Lakini kitu cha pili, programu hii inatoa elimu ya namna ya kudhibiti magonjwa haya ya lishe kwa kutumia jiko, yani kwa kutumia chakula. Kwa hiyo unapokuwa katika programu ya sayansi ya mapishi, tunaangalia sana uhusiano wa kile tunachokula na madhara tunayoyapata tunapokula chakula cha aina fulani. Kwa hiyo kupitia programu hii tumeweza kuelimisha vya kutosha na imetusaidia hasa kuwafikia watu wengi na kuwaelimisha juu ya uhusiano wa chakula na magonjwa ya lishe. Lakini mbali na hilo, kitabu hiki pia kimetoa mwongozo wa namna gani sasa unavyoweza kupangilia chakula chako ili kudhibiti magonjwa ya lishe. Wapo ambao pia wanataka mwongozo kwamba anataka akiamka afanye nini ili aweze kufikia malengo yake. Kitabu hakijawaacha. Kupitia kinyenzo hii ya kitabu cha sayansi ya mapishi, tumetoa mwongozo na taratibu za kuandaa chakula kuanzia kwa wiki nzima. Kwa hiyo mtu anapokuwa katika programu yetu atafaidika na mambo hayo. Cha kwanza, elimu juu ya magonjwa ya lishe na magonjwa mengine yanayoambukiza na yasiyoambukizwa. Lakini vile vile atajifunza elimu ya vyakula. Anapojifunza elimu ya vyakula inamsaidia kumkomboa kifikira, kutambua ni nini anachotakiwa kutumia. Lakini vile vile atajifunza uhusiano kati ya chakula na maradhi ya lishe. Lakini kingine atajifunza namna ya kudhibiti magonjwa ya lishe. Mbali na kutoa elimu ya afya kwa jamii, lakini kitengo hiki cha elimu ya afya kwa jamii kina kitengo kingine ambacho kinahakikisha kwamba mtu yeyote aliyejiunga na programu ya sayansi ya mapishi hapati shida yoyote. Kwa nini? Hiki kitengo kimejikita katika kuandaa bidhaa za chakula ambazo zinamsaidia mtekelezaji wa programu ya sayansi ya mapishi kufikia malengo yake kwa kuandaa vitu vinavyokidhi mahitaji ya mwili, lakini vile vile vinavyomlinda afya yake huku akiwa anapata chakula na kushiba bila shida. Kwa kitengo hiki kinajihusisha na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali kama vile bidhaa za unga ikiwemo unga wa mbegu za maboga, unga wa korosho, unga wa kalangalozi, yani unga wa almonds. Pia kinazalisha majani au spice mbalimbali kwa ajili ya Kuongeza flavor kwenye vyakula pamoja na vinywaji. Pia tunaandaa mapishi mbalimbali ya vyakula ikiwemo wafers, mikate na keki. Lengo tu ni kumlinda mlaji au mtekelezaji wa sayansi ya mapishi kuto kukomea njiani. Lakini vile vile hiki kitengo kimekuwa kikielimisha juu ya mafuta mazuri na mafuta mabaya. Hivyo hiki kitengo kimejikita kuandaa pia mafuta ambayo kinahakikisha kwamba yanalinda afya ya mtumiaji ili kuhakikisha kwamba tunafikia malengo bila kukwama. Kwa hiyo kitengo hiki cha elimu ya afya ya jamii kinafanya kazi kubwa kweli kweli kuhakikisha kwamba wewe unayeingia kwenye programu ya sayansi ya mapishi unafikia malengo yako kiafya. Asanteni sana na karibuni sana katika kitengo hiki cha elimu ya afya kwa jamii ili tuendelee kuelimishwa na kuelimika juu ya magonjwa ya lishe.